Muumini kutoweza kuheshimu tena taratibu za imani yake. Unapoanza kuziheshimu taratibu za imani yako, mfano hapa tumeelezana hii misingi ni ya imani yetu sisi kama Wapentekoste. Ukishaanza kuiheshimu, ukaanza kwenda kinyume, mfano maombi huombi, mfano tunasema utakatifu ndo tunaamini, wewe unasema hata usipokuwa mtakatifu hauna shida yoyote. Tayari pale umeshaanza kwenda kinyume na utaratibu wa imani, heshima ya kuheshimu imeanza kuondoka. Sasa vile viwango, unapoendelea kutokuheshimu, ndivyo ambapo ule msingi unazidi kuharibika, na wewe mwenyewe unazidi kuharibika, na wewe mwenyewe unazidi kuwa mbali na Mungu. Bwana asifiwe sana. Wana wa Mungu, unapokuwa unakosa heshima mfano ya madhabahu, yaani unakosa heshima ya kuheshimu madhabahu, ndivyo ambavyo na wewe unaanza kupoteza baadhi ya vitu vya kimungu. Ndio maana madhabahuni ni mahali pa kupaheshimu sana, na neno linalotoka madhabahuni litakuwa uliheshimu. Ni uliheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ni mahali ambapo Mungu, tulijifunza, mtumishi wa Mungu alitufundisha Samueli kwamba ni mahali ambapo Mungu anashusha nini? Anashusha baraka madhabahuni. Bwana asifiwe sana. Unaleta mahitaji yetu. Sasa ukishaanza kukosa heshima, heshima kwenye vitu ambavyo tumejiwekea, vitu ambavyo neno linataka tufanye, msingi wako lazima uharibike. Msingi lazima ufanyaje? Uharibike. Jambo lingine la pili, kupuuzia mambo ya muhimu yanayohusu utumishi wako. Unapoanza kupuuzia mambo ya muhimu yanayohusu utumishi wako, ndipo ambapo misingi inaanza kuharibika. Msingi unaharibika. Haijalishi ni imara kiasi gani, huo msingi utaharibika tu, maana umeanza kupuuzia mambo ya muhimu yanayohusu utumishi. Mfano tunasema jamani, leo ni kujifunza neno, hutaki. Huwezi kuwa imara. Jamani, mwenzetu anaumwa, twende kule, hutaki. Jamani, tunaenda kuwashuhudia watu nyumba kwa nyumba, hutaki. Jamani, tuna mkutano, twende, hutaki. Wewe Bwana, tunakupa muda mfupi sana. Tunakupa muda mfupi, utakuwa umeisha potea. Na ukishaanza kupuuzia mambo ya Mungu, hata ibada, ukishaanza kuzipuuzia puuzia, unaona ibadani niende nisiende sawa. Niende nisiende sawa. Ujue kwamba msingi wako hautakuwa imara, utaharibika tu. Kuna vitu shetani ataanza kukuhubiria na kuvipenyeza kwako. Jambo la tatu, kuzungukwa na watu wasio na moto wa Bwana. Unapozungukwa na watu ambao hawana moto wa Mungu, msingi wako lazima utaharibika. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, anasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Tuseme wote kwa sauti, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu
Tabia njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mwana wa Mungu, ukiwa na watu ambao hawana moto wa mambo ya Mungu, na wewe ujue ya kwamba utakuwa baridi, utapoa. Watu wana mazungumzo mabaya na wewe unaendeleza au unaongea, na kwenye mazungumzo mabaya watu wanafikiri labda ni story tu zile za kuongea kwamba labda mnaongea vibaya vibaya. Hata tabia zenu mkiwa mnafanya na rafiki au rafiki yako tabia mbaya ambazo zimpendezi Mungu, na yenyewe ile ni shida. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Watakujengea mambo ambayo hayakufai. Watakushauri vitu ambavyo watu havikufai, marafiki ambao hawaeleweki. Marafiki ambao hawafanyi nini? Hawaeleweki. Watakujengea vitu vya aibu. Mithali 17 mstari wa 17. Mithali 17 mstari wa 17. Watakuwekea vitu ambavyo wewe mwenyewe vitakutoa. 17 mstari wa 17. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa siku ya taabu. Kwa Biblia inaamini kwamba rafiki yupo. Bwana asifiwe. Inaamini rafiki yupo, lakini Mithali 13:20, Mithali 13:20 na yenyewe inatuelezea hapo, inasema hivi, 13:20 inasema enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na nini? Na hekima.
Endelea na wenye hekima. Tafuta marafiki ambao wana moto wa Mungu. Tafuta marafiki wanaompenda Mungu. Tafuta marafiki ambao wana positive thinking kwa habari ya Mungu, sio.